Tayari mimi niko hapa Mwembe Yanga, ukitazama mbele yangu hapa ninacho kikombe changu cha kahawa, maana yake nipo kwenye meza ya kahawa, na kama unavyoona washirika wa michezo, wadau wa soka, wapenzi, wanachama na mashabiki wa Simba, Yanga, Afrika na timu zingine, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunajadili kile ambacho tunacho sisi, na pembeni yangu ninaye mzee ambaye yeye umwambii kitu kuhusiana na Simba Sports Club, lakini leo nimekuja tuna swali langu la kiutani, nikasema kutokana na hizi takwimu hizi niulize nani ni bora? Faisal Salum Toto akiwa na assist 2 mabao 6, lakini Clatous Chota Chama akiwa na assist 7 mabao 2. Nani bora kati ya hao wawili? Mwamba wa Lusaka au Marashi ya Zanzibar, Faisal Salum Toto? Heshima yako bwana.
Marahaba bwana, habari ya kwako?
Salama kabisa. Kwanza mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri tu kama unavyoona. Tumemaliza Tanga, tumempiga Coastal Union, tumekaa vizuri, tunasubiri raundi ya pili ili sasa ndiko twende mwishoni tujue nini kinachotokea mwisho wa ligi.
Ukiutazama msimamo wa ligi pa Afrika na ana alama zake 34. Ukiwaangalia Azam na Simba Sports ni kama wanafungana kwa alama. Kabla tujaelekea huko katika msimamo wa ligi, hebu tutazame nani bora kati ya hao wawili, Faisal Salum Toto ama Clatous Chota Chama?
Bila kupepesa macho wala bila kupendelea, Clatous Chota Chama ni zaidi, is the best.
Kwa nini?
Ana sababu, kila sababu za kumwambia is the best.
Tupe sababu.
Clatous Chama ana historia kwanza ya klabu bingwa. Ameipitisha Simba mara mbili, amewafunga siku ile unakuta anawafunga wale Nkana Devils wa Zambia wenzie, Simba inapita. Goli muhimu kabisa. Akaenda akawafanyia ubaya klabu Vita katika vilabu vikubwa Afrika. Sawa, eh? Wanashindwa kwenda makundi, wanashindwa kwenda robo finali, Simba inakwenda robo finali. Sasa ukiniambia Faisal Toto umfananishe na Clatous Chama wakati hana jipya au kubwa lolote alilofanya. Sawa sawa, eh? Eti pengine kwa magoli anayofunga hapa ligi ya nyumbani ya kawaida tu. Ni ya kawaida sana. Ni ya kawaida. Kwa sababu hasa ukiangalia kwa hao wenzetu hata mpira wao wanaucheza. Tunasema mipango mingi. Magoli mengi yanakuwa tayari mipango yashatengenezwa. Kwa hiyo ukiniambia mimi kama mimi ukinifananishia Clatous Chama na Faisal Toto, sikubaliani. Chama is the best.
Wewe unafikiri kwa nini hizi kelele na mifananisho inatokea hii? Kwa nini?
Ni kutaka tu watu kujiona wanataka kujifananisha na mtu fulani. Mtu fulani kumfananisha na mtu fulani. Hawa jamaa zetu upande wa pili hawaishi wao kujifananisha. Unaona hata juzi hapa yule wanasema aliyekuwa sio msemaji wao, sijui aliyekuwa na promote team alisema kwamba timu yao mwaka huu itachukua kombe la Afrika, wakati ni ndoto.
Haji.
Yaani hizo ni ndoto. Ni sawa sawa na kusema maiti ushazikwa useme nitafufuka kesho, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo wao kujifananisha ni kawaida yao. Kujifananisha kwa mdomo, kuongea ni kawaida yao, wala sio tunashangai kwa hilo, lakini sio kwa vitendo.
Sawa sawa. Na ukiondoka huko ukiutazama msimamo wa ligi kuu, namna ambavyo Azam ameingia katikati kuzipa pressure Yanga na Simba, unafikiri kwamba kuna dalili zozote za Simba na Yanga kubaki nyuma na Azam FC kuonyesha chochote kwa msimu huu?
Kwenye mpira inawezekana. Kwenye mpira inawezekana. Ligi haijaisha, ligi bado mbichi tunasema. 45 za kwanza ndio hizo zimeisha, tunakwenda 45 za pili. Sasa huwezi kujua kwenye 45 za pili mtu anaweza akacheza vizuri, wengine hawa Simba na Yanga ambao wakubwa tunaosema wakafungwa, wakapoteza mechi nyingi na kudraw mechi nyingi, yeye akashinda zote na akawa bingwa.
Sawa sawa. Kwenye mpira kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Tusubiri mpaka mwisho wa ligi.
Sawa.
Na wala asije mtu leo eti kwa sababu pengine amebakia na mchezo mmoja akajitia yeye bingwa. Pengine aombe corona ije. Aombe corona ije ligi ishe.
Sawa sawa.
Lakini ligi bado mbichi, mbichi mno.
Sawa.
Na unaona muendelezo wa mechi sasa hivi, au wanaojifanya wao kwamba unbeaten.
Unbeaten.
Au unbeaten. Umeona muendelezo. Wachezaji tayari wameshaanza kuchoka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Juzi umeona tia maji tia maji nyumbani hapa.
Ndio.
Tia maji tia maji. Japo nisingependa ali manusula, lakini kwa sababu watu wengi wanazungumza kwamba pengine kwa sababu huyu wa huku anaisimamia Timu na yule anasimamia timu kule kama udhamini ni ndugu hawa.
Manusura.
Goli la dakika ya mwisho kabisa unaweza kutamani kaka alimpigia simu mdogo wake. Ndugu yangu unanizalilisha. Jamaa zangu hawa hapa bado unaona mabeki wa Prison wako pale wanashindwa kucheza ule mpira pale, Feisal Toto akafunga goli, tunasema la kawaida sana.
Iliwauma sana kwani hiyo?
Sisi haijatuuma. Sisi haijatuuma ile kwa sababu kutuuma pengine tungefungwa sisi.
Lakini
Sisi kwa sababu ni wakubwa. Sawa sawa, sisi kwa sababu ni wakubwa. Unapoitaja Simba Afrika sasa hivi lazima unahitaji TP Mazembe, Club Vita Afrika, Wydad Casablanca. Unasikia bwana, Wydad Casablanca, Etoile du Sahel, unahitaja Pyramid, unahitaja Oloya, unahitaja Zamalek, unahitaja na National El Ahly.
Sawa sawa.
Mimi hata nikifuna naona kwa Simba leo hata tukifungwa, hata mashabiki wake tushabadilika.
Ndio.
Hatuumii sana. Tunaumia lakini tunakubali matokeo ya mpira. Wenzetu hawakubali matokeo ya mpira. Kwamba wao wameshajiwekea kwenye mpira kwamba wao lazima washinde tu, lazima washinde. Mpira huko hivyo.
Na haiwezekani ikawa hivyo.
Na unaona hata juzi wamekwenda Mbeya wamefungwa kwa sababu wao wamejiwekea kwamba lazima washinde. Utafikiri mpira huu wameumba wao. Nasikia wengine hawachezi, wenye nguvu za kucheza mpira ni wao.
Sawa sawa.
Lakini tunasema tusubiri ligi ifike mwisho.
Tutaona nani nani na nani.
Wakati utasema tu.
Sawa.
Wakati utasema.
Angu karibu kwanza kwa upande wangu tuzungumze kidogo. Karibu. Kwanza habari kwanza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, alhamdulillah.
Uko salama kabisa.
Tumekumekucha. Sijui wewe ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ulikuwa ukibishia pale swala la Chama kufananishwa na Feisal Salum Toto na ukasema hiyo ni kama mbingu na ardhi.
Ni kweli kabisa, na mtizamo nchi hii tuna miaka mingi sana hatujawahi kupeleka timu nne, lakini tushapeleka timu nne mara tatu. Amekwenda Namungo, amekwenda KMC, amekwenda Biashara. Hao wote wamekwenda kushiriki kwa sababu ya hakuna mwingine zaidi ya Simba Sports na mchezaji wao wa Chama. Chama ndio alofanyisha nchi hii tupeleke timu nne kwa balaa ambaye alikuwa analifanya. Kumfananisha Feisal na Chama ni makosa makubwa. Tena mimi nasema kabisa hizo kauli kuanzia leo, kama wananisikia zifutike, aziache. Tumtafute mtu mwingine, labda kama hivyo tumsubirie Aziz Ki ndo aweze kufananishwa hapo baadaye, na yeye akishafanya balaa.
Kwani Aziz ukimtazama vipi hawezi kufananishwa na Chama? Aziz
Malaki upo?
Hayupo hivyo, huwezi kumfananisha, huwezi kumfananisha naye hata huko alokotoka na sasa hivi hapa alipo, huwezi kumfananisha naye.
Pilika hizi basi tunapishana pishana.
Chama kaondoka, alitupeleka mara tatu robo finali. Chama karudi kachatupeleka tena hatua makundi, na tuna dalili tosha kuingia tena robo.
Ndio.
Nusu unafikiria nusu.
Feisal alikuwemo wakati Chama anafanya balaa, tunaingiza timu nne. Wao wanashika nafasi ya pili, Simba anashika nafasi ya kwanza. Mbona yeye sasa hajaipelekea timu yake kupeleka timu nne? Na mwaka huu kuna mbio za klabu bingwa walikuwepo. Mbona ameshindwa kuiacha timu kwenye sehemu salama kwenye klabu bingwa, wameangukia shirikisho?
Kwa hiyo kwa kigezo hiko unaona Feisal hajaweza kufikia kile ambacho amefanya Chama.
Yaani hata nusu hata robo hajaweza kufikia.
Watu wa Yanga wanakusikiliza lakini
Wanisikie na waelewe, lakini na vile vile kuna ushauri ndani yake. Watu wa Yanga nawaambia wakae mwaka huu wajitengeneze kisaikolojia. Yanga wapo kwenye kombe la shirikisho, maana hili niko nataka sana niwaambie watu wa Yanga.
Wanakusikia.
Yanga wapo kwenye kombe la shirikisho, michuano pekee ambaye ni sifa ile kujulikana. Lakini Yanga bado wapo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Yanga watakuwepo kwenye Azam Federation Cup michuano.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na mashindano ya Mapinduzi.
Ndio.
Umeona hayo? Mwaka huu Yanga wanaingia kwenye changamoto.
Ndio.
Watakwenda kucheza mechi za kimataifa, watarudi Dar es Salaam, watakuja kucheza mechi ya ligi.
Ndio.
Wakishamaliza mechi ya ligi, wanaambiwa waende kucheza mechi ya kimataifa.
Ndio.
Wakimaliza mechi ya kimataifa watarudi nyumbani, itabidi wacheze ligi.
Ndio.
Inawezekana maeneo hayo yote wakawa wanatengeneza majeruhi.
Sawa sawa.
Sasa wajiandae, unaweza ukawa unafanya vizuri kimataifa mechi moja, unarudi nyumbani unakuja kuharibu mechi moja. Sasa wajifunze kwanza kukubali matokeo yoyote yale, aidha kuna shirikisho au la kuna ligi kuu. Wakimaliza na hapo watakuja kucheza Azam Federation. Leo hii juzi wachezaji wachache tu hawapo. Tumeona kidogo wameteteleka.
Unazungumzia Morocco, unamzungumzia nani, Fiston Kalala Mayele.
Tumeona wakaonekana mapengo, Dickson Job wakaonekana mapengo.
Kaonekana mapengo. Dickson Job.
Sasa huko tunapokwendea inawezekana ukakuta zaidi ya umuhimu zaidi ukakuta hawapo.
Juzi wawili Morocco alicheza wawili, Dickson Job na Mayele.
Alafu unataka kwenda kuonana labda na Wydad
Akaingia Morrison.
au labda unataka kwenda kuonana na Piramidi, unaanza kukuna kichwa. Humo mote sasa inahitajika uwe mzoefu. Tunaenda kucheza na Piramidi leo, kikosi chetu kipo hichi, lakini tunarudi huko Dar es Salaam tunataka tuje kukutana na Mtibwa. Tunachezaje hizi mechi? Na unacheza Jumapili, inahitajika Jumatano au Alhamisi uje kucheza mechi ya ligi. Alafu wachezaji wako watatu washapotea, yani wa majeruhi. Inahitajika sasa ujiandae kisaikolojia. Matokeo yoyote sasa katika mechi mbili hizo inahitajika uyakubali. Wasianze kupiga kelele, wasianze kuwa na miamko. Sisi tulifungwa AS Vita goli 5, tulifungwa na National Ahli goli 5, lakini tukarudi nyumbani tukawa tunacheza mechi za ligi, tukawa tunabadilisha baadhi ya wachezaji wawili watatu kwa kuwapumzisha.
Huyu yenyewe kajifunzia mjini kunywa hapa.
Kwa kunukuu juzi juzi
Kule
kocha wao msaidizi anasema anacheza mechi dabo dabo. Dabo anacheza Jumatano, anacheza Jumapili. Kuna cha dabo?
sasa hivi kote zinakwenda mikoani, kote zinakwenda
Huwezi ukasema wewe unacheza dabo. Mechi za ligi kuu zinachezwa Jumamosi au Jumapili, alafu unacheza Jumatano.
vipo zipo, unakuta watu wanakunywa
Ndio mechi za ligi. Sasa unaposema mechi umepangiwa dabo dabo wakati wewe una mashindano mamoja ya ligi kuu, huwezi ukasema wewe dabo dabo kwa sababu hata ligi ya shirikisho bado hujalianza. Je, utapoanza shirikisho hali itakuwaje?
Hali itakuwaje? Lakini kulikuwa kuna anko hapa alikuwa anataka kuchangia hapa. Brother, kuna kitu unataka kusema hapa eh? Hebu njoo kwa hapa kwanza, njoo kwa hapa. Samahani bwana. Ngoja tumsikize na bro anasemaje tu tuwasikize watu wengine nao pia. Kushukuru tu bro.
Haya, mna shida.
Wewe uko unasema?
Mimi bwana, kwa kuwaona hawa watani zetu wasijitambe sana, bado mechi ni ngumu.
Unazungumzia Simba Yanga hao?
Nazungumzia Yanga.
Ah, watani Yanga.
Yanga watani wangu, bado mechi ni ngumu, wasijisahau, wajifue vizuri, wafanye mazoezi ya kutosha. Kuna mechi ngumu za ligi, kuna mechi ngumu ya kimataifa. Kwa hasa wacheze mpira.
Lakini hapo unapozungumzia ubora wa Chama na Feisal hapo.
Bora wa Chama na Feisal ni sawasawa unasema Alikiba na Silei, vitu ambavyo tofauti kabisa. Huyu Chama ni mtu mmoja hatari sana.
Kwani uwezo wa Chama ni nini? Yaani uwezo wa Chama ni nini?
Uwezo wa Chama ni ana akili nyingi sana ya mpira.
Hapo Feisal wakili ana?
Feisal ana uwezo, lakini utofauti unakuwa kwamba Chama ni ana advantage kubwa sana kuliko huyu anani Feisal. Chama ana assist, ana uwezo wa kutoa assist zaidi hata 20 kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Ni uwezo wake wa kutosha, yani Mungu amemjalia hiyo kipaji. Huyu Feitoto ni mtu wa kubahatisha bahatisha. Anacheza mpira wa kubahatisha bahatisha. Huwezi ukakompea na Chama.
Sawa sawa.
Mimi nawaasa tu watani wangu kwamba wacheze mpira, wasijitambe sana maneno mengi. Unaweza kujitamba maneno mengi, matokeo yake unakuja kupata fezea.
Ndio.
Usiongee maneno mengi, unaambiwa maneno usiyamalize, weka na akiba.
Usio kafedheheka.
Sio kafezeeka. Mimi kwa kweli watani wangu wajitahidi, wajipange, wasizungumze maneno mengi, mpira unachezwa uwanjani. Haya maneno ya rasha rasha haya hayawezi kufikisha popote kwenye michezo ya nani.
Sawa sawa. Unaitwa nani ndugu yangu bwana?
Mimi naitwa Bwana John Kabaka.
Ako kwa kitu kuna kusema? Wewe hapana. Mimi nafikiri kwa hayo machache ambayo tumepata kwa ndugu zetu hapa kuhusiana na ubora wa Chama na Feisal Salum Toto, wewe pia unalo la kuandika la kuchangia hapo chini kutuambia kwamba nani bora kati yao wawili. Lakini ukitazama takwimu, Chama akiwa na asisti 7 na magoli 2, huku Feisal akiwa na mabao 6 na asisti 2. Nani bora zaidi ya mwingine? Wewe unaweza kutuambia hapo chini. Kumbuka ni BMTV Tanzania. Unaweza ukasubscribe hapo, uka comment na ukalike kila siku ili upate habari zote za kimichezo. Jina langu ni David Felician. Nyuma ya kamera hapo ni Salum Kaurata, hakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Nikushukuru, nikutakie siku njema.